Ah, shemeji.
Niambie.
Safi, karibu.
Asante. Vipi sister yako amefika?
Sister yangu yupo lakini da tangu afike, yaani amejifungia ndani tu analia.
Mzee?
Ah, mzee yani hapa alipotoka tangia asubuhi. Ila bi mkubwa ametoka hapa sasa hivi. Unajua mambo ya vikoba tena. Kwani shida nini nyumbani shemeji? Basi karibu dada.
Asante.
Kwani shemeji kuna nini?
Kabla yote hebu nisaidie maji ya kunywa. Kunywa.
Hamna shida. Kwani shemeji kuna nini? Shemeji.
Tumepishana tu kauli kidogo. Vipi, unaweza kwenda kuniitia?
Hamna shida. Dada. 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 Kila ninapomwamsha dada ndani haitikii na amejifungia mlango kwa ndani.
Haitiki. Amejifungia mlango.
Amejifungia mlango.
Atakujifanya nini?
Sasa sijaelewa, ikiwezekana basi nipigie simu mzee arudi hapa.
Sasa sikia.
Ndio.
Mimi naondoka. Mzee akirudi wewe nicheki. Sawa.
Ah, sawa, sawa.
Mzee akirudi wewe nicheki. Mimi nakuja chapa.
Sawa.
Sawa.
Eh.
Basi anakula, sawa?
Hamna shida shemeji.
Poa, asante.
Wewe Amadi.
Namba mdogo.
Hebu njoo.
Shikamoo mdogo.
Baba. Wewe dada yako Zamda kaja muda gani? Na analilia nini?
Amekuja tangia asubuhi. Na yupo ndani tu analia, sijajua shida nini. Na shemeji hapa ametoka sasa hivi, yaani nimepishana tu hapa.
Hebu nenda kamwite.
Sawa, hamna shida.
Bwana, mimi kwanza kabisa tokea nimalize shule sasa hivi nina mwaka kama wa 4 au wa 5.
Lakini mambo yangu hayaendi, kila nachokifanya kinaenda tofauti. Unaweza leo hii ukapigiwa simu ya kazi, ukaenda ukaambia rudi kesho kwa ajili ya majibu yako, lakini kesho ukienda unakuta majibu tafulani. Kwa mimi mpaka sasa hivi naona maisha yangu sielewi kabisa. Kwa hiyo unahitaji msaada wako mahali.
Umekuja kupiga ramli.
Halo. Eh. Shoga yangu. Ah, wewe sio kweli kama ndo maisha magumu mwenzangu yamezidi. Ka. Eh, vipi lakini watoto wa jambo? Ah, mimi namshukuru Mungu niko poa, yaani niko lelele. Eh. Ah, Mungu anasaidia udugu wangu. Vipi watoto wazima lakini? Ah, ngoja kwanza nani nitakupigia mara moja.
Oh, madam.
Vipi?
Sio kali mwetu, vipi baba?
Kama kawa.
Barida uhakika.
Ile ile.
Harakati vipi?
Ah, tunamshukuru Mungu ehe. Habari za huko?
Huko wangu fresh yani.
Maana najua ukijaga
Sio kweli yani ndugu yangu yani.
ushaanza mambo yako.
Muona bwana. Haya hapa mambo nini? Yaani wewe una mambo mengi mwanangu yani. Muona bwana? Sema nini? Sio kesi. Nikupe mchongo yani ulioko wenyewe yani.
Umeanza. Kwa hiyo unaongea afu ndo nakupa jamani eh?
Nimekwambiaje?
Ehe.
Wewe maliza kabisa leo. Alafu mwenyewe leo ndio utafurahi sasa. Alafu ndio tunamaliza.
Ndo wewe nawe. Kwani sikupagi? Si unaongea ukishamaliza mimi nakupa jamani eh?
Mambo atakuwa mengi sababu na bonge la diko yani.
Na wewe nani ustori kweli kweli hiyo. Wewe naye lakini uniambiaje mpaka nikupe hela.
Ah, hii sio kweli, sio kweli. Sio kweli.
Kwani kuchukua hela zote hizi? Ehe, alete maneno kwanza.
Kia sasa madam nakwambia. Sasa madam wangu hapa fresh.
Anaomba uniambie.
Sema nini? Mimi mwanangu, mimi niko nimekaa zangu nini kutoka na pale nikaenda zangu wapi? Kwa mwanangu Mudi, ofisini kwake. Si umenielewa? Kufika pale mimi nikamchukua mwanangu. Umenielewa? Kumchukua nini pale nikamuuliza mbona leo mbona upo kinyonge sana? Akaniambia ah, mwanangu, mimi kuna mazingira fulani mimi na shemeji yako nimekofishana naye. Sema kufishana naye vipi mwanangu? Nikamwambia hebu twende basi. Mimi nikatoka zangu pale, mimi nikaenda naye paka wapi? Kule. Sema kule mimi, yaani kule mimi ndio sijafika kule ukweni kwake. Okay.
Yaani yeye na yaani wewe na huyo Mudi mimi na kwa
Nikaenda naye kabisa yani mpaka kule yani. Sema mimi kule mimi yaani mimi sijafika. Yaani mimi nilikuwa nimesikizia kwa pembeni kidogo, nisikizie kitu gani kinachotokea pale. Umeona? Kwenye harakati baada ya kwenye nini pale kufika pale, mwamba kafukuzwa Mudi.
Sina mbie.
Nakwambiaje? Kafukuzwa.
Sawa, jambo la heri hilo. Au unaonaje?
Hapo nini unajua madam?
Au?
Huwezi amini. Mpaka mimi mwenyewe nikasema huyu tena vipi? Sema mimi moyoni mwangu mimi nikasema yes. Hapa hapa fresh madam wangu kule leo atafurahi.
Oh, yeye kunipanga wewe. Sio unanipanga hapo mwisho wa siku anakuja mimi hapa atakuja kunitimua mikofi napigwa.
Amini kwamba kazi ni kwako.
Oh, he.
Yaani kama ukiumba, umeumba wewe mwenyewe. Eh. Nimekwambiaje madam? Yaani wewe usio na wasiwasi. Mambo yanapoendelea na mimi nitakuwa naye kama kawaida. Sema usijali madam.
Nakuamini ya mwanangu nipime.
Au vipi?
Basi sawa, basi usizingue. Naomba yani kila unapokaa ule kila unapokaa Mudi na wewe uwepo. Yaani ufuatilie tu zaidi.
Usijali. Usijali.
Nakuamini ya mwanangu.
Au vipi? Barida tunachinja.
Haya poa basi. Wewe tena una baya. Mungu we, naombeni. Yaani ingekuwa amri yangu mimi yule mwanamke si ningemwekea sumu afe. Kajua kunikosha jamani. Afu na mwanaume huyu. Sasa kama kafukuzwa mbona aje?
Ndio. Nimekuja nataka nijue kwamba nini haswa kinasababisha mambo yote kutokea, maana unasielewi.
Umekuja kuangalia.
Ndio.
Segezera eh eh eh. Segezera mama oye eh. Keleni walole, kibibi walole, papa walole, walole wasegesera, Bigundo walole, Msaka walole, nimepita walole. Walole wasegesera, segesera ye ye ye. Segesera mama eye eye. Kibibi walole, Msaka walole, Kopo kapa walole.
Walole wasegesera nimepita walole. Kawalole kopo kapa walole. Walole wasegesera. Walole muze waloleni walole wasegesera. Muda uliopita ulipata kazi.
Hivyo hivyo.
Yaani nazungumzia siku zilizopita. Lakini usiku ukapigiwa simu ukaambiwa usije, kuna dharura imetokea ofisini.
Hivyo hivyo Maalim.
Naona. Lakini pia ninachokiona hapa, nikikwambia una shida kwenye upande wa afya nitakuwa muongo. Shida yako ipo kwenye riziki tu. Riziki yako ni ngumu. Kuna vitu ambavyo unavyovitamani sana viwe, na ndio ambavyo vimekuleta hapa kwa Maalim Mbokeleni.
Anakuonyesha furaha